Bwana, moja kati ya story ambayo nimekutana nayo hivi sasa kwenye mitandao na ikitembea, na hii ni baada ya siku ya kuzaliwa ya Haji Manara iliyokuwa ikifanyika usiku wa kuamkia leo, yani siku ya jana. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao. Tunafahamu Rushaynah alikuwa ni mke wa Bugatti, Haji Manara huyo ambaye siku ya jana ndio ilikuwa siku yake kubwa sana. Tuliona mastaa mbalimbali walijitokeza, Diamond Platnumz, Wema Sepetu, Aunty Ezekiel na mastaa wengi sana, Baba Levo, Mwijaku. So ilikuwa ni ishu kubwa sana, lakini pia mke mkubwa wa Haji Manara alikuwa pale na Haji Manara alizungumza mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi alitamani au anapenda Mungu ampe nafasi ya kukutana na mke mkubwa huyo Ruby ambaye ndio mke wake hivi sasa huko peponi kama ikiwezekana. Maana yake anampenda na ni mwanamke ambaye ametokea kumkubali kweli kweli, yani anampenda sana na ana tabia nzuri, kamsifia sana kupitia kwenye siku yake hiyo kubwa ya kuzaliwa Haji Manara. Sasa upande wa pili huku ambako Rushaynah amekuwa akitupa vijembe au akitupa mambo fulani hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story, video fulani hivi ambavyo kama vina nyimbo ambazo zina tupa vijembe fulani hivi. Tushakupa story nyingi sana, lakini hii ya leo sasa ni kubwa zaidi baada ya kile ambacho kimetokea siku ya jana. Yeye kaendelea vile vile, yani hana habari kabisa. Na siku hii ya leo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ni baada ya tukio la jana, ameshare video eza unaitazama hapo, lakini wimbo ambao unasikiliza hapo ni wimbo wa Barnaba ambao unaimbwa kwamba ukiacha achika, ukimwagwa mwagika, kubali umeachwa. Hiyo ni moja ya video ambayo ameshare akisikiliza wimbo huo, na nyingine hapa anasikiliza Lord Music Kubali, hivi ambayo ina hisia kweli kweli, lakini inahusiana na mtu ambaye ameachana na mtu. Kwa hiyo design kama anasema huenda Haji Manara bado anamng'ang'ania au matukio ambayo amekuwa akifanya Haji Manara, basi ni kama vile anamuonyesha Rushaynah ukubwa wake na nguvu, lakini pia ni siku yake na zawadi ni nyingi, mambo yamekuwa ni mengi. Kama utakuwa umefuatilia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram Haji Manara, basi kile ambacho nakizungumza hapa utakuwa unaelewa vizuri. So huenda bwana mashabiki tena wana comment, wengine wanatupa vijembe kule, wengine wanaendelea kumsifia. So ni jambo kubwa sana, na sisi tuko hapa kujuza kila kile ambacho masta wako wanakifanya. So hicho ndo ambacho amekifanya Rushaynah ambaye alikuwa mke mdogo wa Haji Manara, ikiwa siku ya jana ndo siku ambayo Haji Manara alikuwa amezaliwa. Kwa hiyo ilikuwa ni siku kubwa, alikaribisha mastaa wengi, lakini kubwa zaidi alimwaga sifa sana kwa mke wake wa hivi sasa ambaye ni mke mkubwa, ambaye ukiachana huyu ambaye ameachana naye siku si nyingi sana, kama mwezi umepita. So uko na maoni gani hapo? Unaweza ukaniachia comment yako, utakometisha kinoma noma. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Bye bye kwa sasa.